Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wala usifatilie jambo ambalo huna ilmu nalo, hakika macho, inna sama wal basara, usikivu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote vitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika moja ya yale ambayo tuliyasikia katika mazungumzo ya wawili katika wazungumzaji ni hukumu ya mtu kupanda daladala. Muulizwaji alisema kuwa kupanda daladala ni jambo halifai, maanake ni haramu, na ukisema kitu ni haramu maanake mtu anayefanya hivyo anapata dhambi.
Sheikh Shafi, tumalizie samani, lakini kuna moja ya video yako ilikuwa imezungumziwa sana mtandaoni pale ambapo ulisema kwamba kupanda daladala ni haramu.
Aiyo.
Ushawahi kukutana nacho kitu ama unaweza ukafuta hiyo kauli kwamba ulikosea, ama ule mshtuko wa watu kushambulia sana kwenye comment ujali, still unakazia pale ambapo ulisema kupanda daladala ni haramu?
Taban unajua mimi kama msomi au kama mwanasheria nazungumza kile ninachokijua na sizungumzi kitu ambacho kwamba labda kinawahusu watu fulani na mimi hakinihusu.
طيب. نعم. صحيح.
Au mara nyingine naweza kuzungumza kitu hata mwenyewe kinanihusu.
طيب.
Kwa hivyo kuhusu swali lako, kupanda daladala mimi nakazia pale pale kwamba ni haramu. Wala sijali labda baadhi ya watu kunishambulia na nini, hapana. Kupanda daladala ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika daladala ambayo kwamba yanafanya kule kupanda daladala kuwa ni haramu.
Sasa huyu anazungumza hivyo ni mtu na ana watu, na tukisema ana watu kwa maana kile atakachozungumza kitakuwa kinafuatwa.
Kupanda daladala sio haramu na watu wapande. Tena ukishapanda ndani ya daladala, hata kama wewe ni mwanamke umemkuta mwanaume unamjua humjui, huwezi kusimama kwa muda mrefu, labda una matatizo, sheria inakwambia akubebe, akupakate, akuweke mapajani, sababu si dharura hiyo. Maswala ya kusema kupanda daladala ni uongo, ni haramu, huo ni uongo, ni uongo, ni uongo. Na huyo anayesema kwamba kupanda daladala ni haramu, yeye ni mpandaji namba moja, hata gari la ST hana.
Lakini sheria ya Kiislamu inatuambia nini kuhusu jambo hili? Huyu wa kwanza ambaye amesema kupanda daladala ni haramu, tumwambie kauli yake ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu katika vitabu vya qawaidi alfiqhia, mfano kitabu Al-Ashbahu wan-Nadhair, pia ukirejea kitabu mfano Alwajizu fi idahi alqawaid alkulliya, wanataja kuna kanuni inasema ad-darura alhajatu tunazzalu manzilata ad-darura ammatan kanat au khasatan. Wanasema haja inapewa hukumu ya dharura. Alhajatu tunazzalu manzilata ad-darura, haja hupewa nafasi ya dharura. Ammatan, sawasawa hiyo dharura, hiyo haja ikawa ni amma, kwa maana inawahusu watu wote, au khasatan, au ikawa ni dharura ambayo ni khaswa, kwa maana inamhusu mtu mmoja mmoja. Na mpaka wanaochuoni wanasema kuwa haja inapewa nafasi ya dharura, maanake kuna utofauti kati ya dharura na haja, na uhalisia uko hivyo. Tukisema dharura ni kile kitu ambacho ikiwa mwanadamu hatokitumia basi anaweza akafa au akakaribia kufa. Hiyo ndio maana ya dharura. Mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliutaja katika Qur'ani, faman idhurra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuwa mmeharamishiwa hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, mmeharamishiwa mizoga, mmeharamishiwa nyama, damu, lakini vile vile mmeharamishiwa nguruwe. Kisha mbeleni Allah subhanahu wa ta'ala akasema famani turra fi makhmasatin, lakini yule atakayezongwa akalazimika kula vitu hivyo basi hakuna tatizo, fa inna Allaha ghafurur rahim. Lakini wakati anatumia hivi vitu asivuke mipaka. Mfano mtu labda yuko katika safari, ana chakula chake, ana maji yake, lakini amefika pahala hivi vitu vikamalizika, kama ni maji yakamalizika, kama ni chakula kikamalizika. Kwa Kwa hiyo maana yake kuna vitu anahitajia ili aweze kufika katika safari yake, lakini anafika sehemu anakuta kuna mzoga wa nguruwe au kuna mzoga wa mbwa au mnyama yoyote ambaye amekufa mwenyewe, kwa sababu mnyama hata kama ni halali kuliwa, mfano kama ng'ombe akifa mwenyewe anakuwa ni maita, ni kibudu, haifai kula. Kwa hiyo akakuta mfano ng'ombe imekufa yenyewe kibudu, asipokula atakufa au atakaribia kufa. Nini afanye? Sheria ya Kiislamu inamwambia ale mzoga, ima uwe ni wa mnyama aliyekuwa halali au uwe ni wa mbwa au ni wa nguruwe. Ale ule mzoga. Lengo nini? Lengo ni kwamba aiokoe nafsi yake asiweze kufa. Kwa hiyo hii inaitwa ni dharura au dharura, kwa maana ni kile kitu ambacho ikiwa mtu hatokitumia kwa wakati huo, mtu ana shida, kama hatoweza kutumia kitu hicho, basi yawezekana akafa au akakaribia kufa. Basi muda huo anapotumia kile kitu ambacho ni haramu, tunasema hiyo ni dharura. Halafu kuna kitu kingine kinaitwa alhajatu. Haja ni kitu ambacho mwanadamu asipokitumia haina maana kwamba atakufa, lakini atakuwa katika wakati mgumu. Kwa hiyo maanake haja ni kile kitu ambacho mwanadamu anakihitajia kukifanya kwa lengo la kuweka wepesi katika mambo yake. Ndio maana ya haja. Mfano, tunaposema daladala, hatuwezi kusema daladala ni dharura, bali tunasema daladala ni haja, kwa sababu leo mtu asipopata daladala hatokufa, lakini akipanda daladala ni kwamba anarahisisha mahitajio yake. Kama ni kazini atakwenda mapema, kama ni nyumbani atarudi mapema, kama ni mihangaiko yake atakwenda mapema. Tofauti na vile tukisema asipande atembee wa mguu, unamfanyia ugumu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur, Allah asema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hajaweka tabu katika dini. Yani pale kunapokuwa na uzito, basi Allah huwa anafanya wepesi, kwa sababu Allah ndiye aliyetuumba na Allah anajua maisha yetu. Ndio maana kuna maeneo Allah subhanahu wa ta'ala akafanya wepesi nini, ili mwanadamu aweze kuyafikia yale malengo yake kwa urahisi. Kwa hiyo suala la kupanda daladala ni suala ambalo tunasema linapewa nafasi ya dharura, ni haja. Huwezi leo ukasema mfano mtu anaishi Dar es Salaam atoke labda kutoka Ubungo, mtu anakwenda Temeke, atembee wa mguu, huyo mtu atafika saa ngapi? Maanake huyo mtu atatumia muda mrefu sana. Sasa ukisema huu ndio Uislamu, maanake Uislamu unawaadhibu watu wake. Maanake kuwa Muislamu maanake ni adhabu, na hili si kweli, naudhu billahi min dhalik. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Allah hajaweka tabu katika dini yenu. Millata abikum Ibrahim, na dini yenu ndio mila ya Nabiyullahi Ibrahim, hakuna ugumu katika dini. Na hata tukirudi katika historia, mfano zama za Mtume alayhi salatu wassalam, kuna biashara ambazo asili ilikuwa ziharamishwe, lakini kwa sababu ya dharura zikahalalishwa. Mfano kuna biashara inaitwa bai'ul araya. Bai'ul araya ilikuwa zamani mtu ana tende ambazo zimekauka, halafu inafika kipindi anahitajia tende ambazo hazijakauka, rutab, zile tende ambazo ni mbichi, lakini hana pesa ya kwenda kununua. Anafanya nini? Anatumia zile tende ambazo ni mbichi, zilizokauka kwenda kubadilishana na mtu mwenye tende ambazo ni mbichi, jambo ambalo halisia ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mtu ana kilo moja ya tende zilizokauka akaenda kubadilishana na mtu ambaye yuko na tende ambazo hazijakauka ambazo ni mbichi, kwa maana hapa kuna mmoja anadhulumiwa, kwa sababu ikiwa utapokea tende ambazo ni mbichi zikikauka hazitakuwa sawa na zile ambazo zilikauka tokea mwanzo. Kwa asili ya biashara hii haifai, lakini ikajuzishwa kwa dharura, kwa sababu ukiangalia kipindi hicho ilikuwa pesa ni kidogo, bali biashara kubwa ilikuwa ni mabadilishano. Lakini kwa sababu watu walikuwa na haja ya biashara ile, kuna muda mtu anahitajio la tende ambazo ni mbichi, nini anafanya? Hana pesa, lakini ana tende ambazo zimekauka. Hili suala likajuzishwa kwa dharura kwa sababu ya haja. Kwa hiyo hivyo hivyo ukiangalia mazingira yetu, huwezi ukawakataza watu wasipande daladala kwa sababu ndiyo maisha yao na ndiyo haja inawapelekea kufanya hivyo. Na haina maana kuwa kama ni dharura ndio watu wajiachie. Watu kila mmoja atachukua ustaarabu wake kadiri ya vile awezavyo, lakini huwezi ukasema kuwa hili jambo halifai.
Kupanda daladala sio haramu na watu wapande. Tena ukishapanda ndani ya daladala, hata kama wewe ni mwanamke umemkuta mwanaume unamjua humjui, huwezi kusimama kwa muda mrefu, labda una matatizo, sheria inakwambia akubebe, akupakate, Akuweki mapajani, sababu si dharura hiyo
Sasa yeye huyu ndio amekuja kuvuruga kabisa kabisa, akasema kupanda inafaa, bali hata mwanamke pia aweza akapakatwa. Sasa haya ni maneno ambayo yamevuka mipaka, na mzungumzaji wa haya kwanza atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuzungumza jambo katika dini maana yake unazungumza niaba ya Allah. Yaani unaposema hili jambo halifai au hili jambo lafaa, maana yake unazungumza niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye dini yake. Na hata mtume wakati anazungumza ilikuwa anazungumza niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, mfano nyakati za asubuhi, ataduruna madha qala rabbukum, hivi mnajua Mola wenu nini amezungumza? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna dhalimu mkubwa kama yule aliyemzulia Allah uongo. Huyo ni dhalimu mkubwa sana. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsemea Allah yale msioyajua. Haifai mwanamke anapopanda katika daladala eti kwamba aumwa apakatwe na mwanaume ambaye si maharimu wake, si mume wake, wala si baba yake, wala si kaka yake. Haifai. Na hata kama tukikadiria tukasema hilo gari siku hiyo wamepanda wanaume watupu, tukikadiria hivyo, licha kwamba haiwezekani, yani daladala hizi kwamba itokee siku daladala nzima wamepanda wanaume, wallahu aalam. Lakini hata kama tukikadiria kuwa ikatokea hivyo, yani daladala nzima wamepanda wanaume, kisha akapanda mwanamke mmoja, alafu yule mwanamke labda akawasikia kizunguzungu, kichwa cha muuma, au labda ni mjamzito, au akapatwa na maradhi ya ghafla. Je, afanyweje? Ajitokeze mtu ampakate? Kwani wanaume wote wale hawawezi kumpa siti wakamweka vizuri? Kuna ulazima gani mpaka kwamba mwanaume mmoja ajitokeze ampakate huyu mwanamke ambaye si maharimu wake? Hiyo ni sheria ya nani?
ya daladala. Hata kama wewe ni mwanamke umemkuta mwanaume unamjua humjui, huwezi kusimama kwa muda mrefu, labda una matatizo, sheria inakwambia akubebe. Sheria inakwambia akubebe. Sheria inakwambia akubebe. Sheria inakwambia akubebe, akupakate, akuweki mapajani.
Kwa hiyo haya maneno si maneno ya dini, ni maneno ya kihuni na ni maneno ya kifedhuli, na wala hayawezi kutoka katika kinywa cha mtu msomi, ile atatoka katika kinywa cha mtu fedhuli, kwa sababu ni kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na mipaka ya kuzungumza. Kwa mwanamke hairuhusiwi. Kama kuna watu washawapotosha, basi awaambie jamani, niliwazungumza si kweli. Inafaa tu, kwa sababu madamu ni dharura, dharura ina mipaka yake. Hata Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuwa mtu anaweza akala mzoga, Allah mwishoni amesema faman idhturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmi, yani yule ambaye amezongwa ataruhusiwa kufanya jambo ambalo haliruhusiwi, lakini asivuke mipaka, asivuke mipaka ambayo itamfikisha yeye kuingia katika madhambi. Sasa kila kitu kina utaratibu wake na kila kitu kina mipaka yake. Haja zinaruhusiwa kwa kadiri ya haja. Mwanamke akipanda katika daladala, mara nyingi na tunavyojua ni kuwa ndani ya daladala kuna wanawake wenzake. Kwa hiyo likitokea jambo lolote aweza kusaidiwa, aweza kusaidiwa. Lakini eti mwanamke tu amepanda, eti amesikia kizunguzungu, aje mkaka ampakate, hawezi kupewa siti au hawezi kukaa chini.